Ilipojengwa, wakazi wa Pokot Mashariki walijawa na furaha. Hospitali ya wilaya ya Chemolingot katika kaunti ya Baringo Mashariki ingepunguza kilio chao. Ila sasa imegeuka kuwa mtego wa kifo kwa wote wanaofika hapa wakiugua. Wauguzi hawapo na wachache waliopo wanawatumbulia macho tu wagonjwa ambao mara nyingi wamelala sakafuni wakisubiri huduma yoyote ile. Kinachozidisha maji unga ni kuwa huku wakisubiri matibabu, wagonjwa wenyewe wanalazimika kujitafutia lishe. Mwanamke huyu amepiga kambi hapa kwa siku 4 akiwa anasubiri jamaa wake kutibiwa, ila hakuna daktari ambaye amemhudumia mpaka sasa. Kwa siku 4 hizo amelazimika kutafuta sufuria ya kupikia angalau chai, chakula cha pekee ambacho anapata.
Kap kecher nyole maner nya kamutan kawamong nyolangun lusyo mbo arorot
Hakuna anayetushughulikia, mimi ndiye natafuta maziwa, maji na chakula.
nganyete nyu mi taghe tukuchete, tukuchoni nyu chini omi taghe.
Ila hawana namna nyingine. Haipiti saa kabla ya mgonjwa mwingine kufika hapa, baadhi yao wakiwa hali mahututi, kila mmoja akitumai kwamba huduma kwake itakuwa tofauti, ila sivyo. Utepetevu huu uliwafanya baadhi ya vijana kutoka kaunti hii kuandaa maandamano wakidai huduma bora. Kisa cha mwanamke ambaye aliumwa na nyoka na kufariki kwa kukosa huduma kikiwaghadhabisha zaidi.
Alikuja Jumapili saa 8 ya mchana, alibaki siku yote mpaka Jumatatu, kitu kama saa 6 ndio aliaka.
Hali duni ya hospitali hii inadhihirika hata kwa viwango vya vifaa. Vyoo vingine havina mlango, huku takataka zikitapakaa kote.
If they don't want to change, then somebody can resign. If you don't want to work, there is other Kenyans who have gone to school, they have good papers, they can come and work.
Kwa sasa hiyo ni ahadi tu ambayo wakazi hapa wanasubiri kuona iwapo itatimizwa. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.